Gari aina ya Toyota Crown. Ni Toyota eh?
Crown.
Crown sio Toyota.
Crown.
Ni gari tu. Ni Crown eh? Okay, mshindi ataweza kujishindia gari aina ya Crown kutoka kwa wadhamini wetu Star Times. Ladies and gentlemen, naomba tupige makofi mengi sana. Mengi sana. Hayo sio makofi mengi jamani. Haya makofi mengi tunawapigia Star Times kwa sababu wameweza kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika Afrika Mashariki. Shindano ambalo linaweza kumfanya mchekeshaji, mimi nasema tunaenda kuwapa verified tick ya kwamba wewe umekuwa ukifanya stand up comedy, lakini sasa tumekutambua kama the best among the best. Ladies and gentlemen, naomba niwape nafasi ya kusalimia moja moja quickly, sekunde 30 quickly. Wote, chap.
Ni chap.
Unatambulisha jina lako na salimia, salimia. Tutaelewana hivyo hivyo.
Jamani za jioni. Kwa jina naitwa Abdul Hussein almaarufu kama Headmaster. Mgeukie jirani yako mwambie pole. Mmechoka? Mgeukie jirani yako mwambie jirani chukua pole yangu. Mkila mtaongea vizuri, asante.
Kule, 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 quickly.
Hi, hi, hi. Naitwa Mawesti, ni comedian na hii ni Januari. Maisha ni magumu sana. Yaani imefikia mahali wazazi hawamchapi mtoto. Mtoto unaulizwa uchapwe ama ulipe faini.
Hi.
Okay.
Naitwa Kiredio. Bongo Movie sasa hivi watu wamekuwa wakilalamikia sana. Mnalalamikia Bongo Movie kwa sababu hamjaangalia movie za mataifa mengine. Juzi nimeangalia movie ya Gabon, dakika 26 Sterling amekufa na movie ikaendelea.
Hi. Naitwa Asma, ni comedian jamani. Hapo wanawake wako wengi hadi rasa. Hivi rais si mwanamke? Waziri wa ulinzi? Na sasa hivi bungeni tukiangalia vibaya anaweza kawa nani? Kwa hiyo sasa hivi tukikutana ni mwendo wa naambie kopro.
Habari zenu. Naitwa Amir Mafta. Ni mchekeshaji. Mimi natokea ghetto. Hivi shayo kaa ghetto na wanao wakatumia zile message epuka matapeli. Kasoro wewe tupo kwenye au mimi ndo tapeli naambia muepuke nini? Thank you.
Hi everybody. Naitwa Frederick Robert Mwansumbule. Kwenye jina la stage natumia Hallelujah. Nilivyokuwa shuleni niligundua kwamba wanafunzi wenzangu hawana imani na akili yangu. Kuna siku niko kwenye mtihani, kuna jamaa akaniambia nisaidie swali la 6. Nikamjibu B, akasema sio wewe, wa mbele yako.
Thank you.
Ukiwa una hela haufai kufuata sheria. Huna hela unavuka barabara unaangalia kulia kushoto, si uvuke. Naitwa Mangendo.
Naitwa Eliudi Samueli. Swala la mapenzi yanasumbua sana, na hakuna mzazi kwa sasa hivi anaweza akakubali mwanaye aachane na mpenzi wake. Umeshaienda kumwomba girlfriend wako msamaha, unakuta anakuambia Eliudi, basi mama yako ameshaniambia kila kitu. Asante sana.
Nitaanza na sio nianze na vazi. By the way nimeokoka na tunaishi kwenye kanisa la kupanga, kwa hiyo mpaka dakika hii tunadaiwa hela ya umeme na sijui tunapata wapi. Thank you. Naitwa Smart J.
Maisha yamebadilika, matusi yanaonekana kama kitu cha kawaida hivi. Unakutana na mtu anakuambia fanana na mama yako mtupu. Hivi utupu tunauchukuliaje? Naitwa Side Side.
Jamani, hamna kazi nzuri kama kazi za ndani, kwa sababu hii kazi unapoa interview ukiwa tayari ushaajiriwa. Yaani mama ya nyumba anakutumia nauli ya kutoka Mwanza kuja Dar, afu ukishafika ndo anakuuliza hivi utaweza kulea mtoto wangu kweli wewe? Mama Nyonzo jamani.
Msichana yoyote, ladies kwanza, I'm single. Nipo single jamani. Msichana yoyote atakayepata nafasi ya kudate na mimi, consider yourself lucky. Kwa sababu our first date siwezi nikakuleta Serena Hotel nikupeleke sijui Mlimani City. No.
Our first date tunaenda Mombasa. Mombasa nje ya kwenda Gongo la Mboto kabla hujafika airport. Naitwa Domi.
Everybody, hi. My name is Nox M. Unapokaa sehemu kila mtu anaelewa anachokitaka. Kwenye maelezo ya leo mimi nimeelewa sana kipindi cha Mr. Right. Kwenda pale kutafuta mwenzio unayempenda. Lakini na wasiwasi na sura yangu kama inafanana na Bongo Games hivi. Kupushi pushi mizigo. Sasa waambie kama nitapata hiyo kitu. Thank you.
Okay, asante sana. Hawa ndo walikuwa wachekeshaji jamani. Tujiandae kwa ajili ya comedy, watawachekesha sana hao. Hii Januari maskini kweli unatesa sana unajua eh? Kuna muda unakuwa maskini mpaka watu wanakuwa nakuombea, hey, huyu afie kwenye umaskini hivi hivi. Mungu anawaibisha anaenda kufia Bugando. Thank you, naitwa Ndaro hivi.
Jamani, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hatimaye Father Christmas amepumzika. Naitwa Azaboy.
Habari za jioni. Naitwa Leonardo na ladies, yeah, kuna katabia fulani kwa wasichana siku hizi mimi sikapendi sana binafsi. Kila namba ana save anaweka kopa pale. Yaani mwanaume unashindwa kutambua nani mwizi wako halisi yani. Thank you.
Yes, hivi umegundua kwamba ukiwa nyumbani ukiwa na hela gesi haishagi? Yaani ukiwa na hela gesi ukiinua mtungi huwa unakuwa ni mzito. Lakini ukifulia ni pap. Konkara.
Ladies, kuna surprise nyingine tukifanyiwa uoga tukilia uoga hatunogagi. Utakuta msichana anavalishwa pete na mpenzi wake analia. Unalia nini sasa, utaki ndoa au? Mwenyewe Asia.
Najua wengi mnasema huyu mbaba naye kaja. Mimi sio mbaba. Mimi ni baby wa mtu mahali fulani. Ladies call me Madevu baby. Kuna boya mmoja aliniachaga, sikiza nikwambie nani Madevu, I have some dreams and I don't see you in my dreams. Na leo namwambia this is Star Times.
Makofi mengi kwao tafadhali. Kama ni mara ya kwanza unawatazama au umeweza kuwashuhudia, basi naomba nikushauri kabisa wewe Mtanzania mwenzangu, hakikisha kabisa pale tunapofika Jumamosi saa 2 kamili ndani ya TV3 unahakikisha unakaa pale unaangalia the best, kwa sababu hapa sasa hivi walikuwa wanasalimia, but just imagine kuanzia Jumamosi saa 2 watakuwa wanapambania crown. Sijui.